Wanakuja wanasema mechi imepangwa kucheza tarehe 25 na Yanga wamekubali, hiyo mechi haipo. Sasa hivi najiamua, nataka nijitoe kwenye mpira wa Tanzania. Hivi nilikuwa nimelipia mpaka nauli kwa ajili ya kwenda Tabora kuangalia mechi ya Ken Gold na Simba. Nimeghairi safari, nimeona kama napoteza muda wangu, napoteza hela zangu, naacha muda wangu wa kazi kuja kuangalia mipira ya kijinga inayoongozwa na watu ambao nitaongea maneno mpaka naotoka nje ya mipaka. Sasa hivi tunapokea kashfa za wapenzi, tunapokea kashfa za viongozi kwa upande wa pili kutoa kama sisi ni mazuzu. Tunapokea kashfa mpaka za wachambuzi wa mpira waliokuwa wameegemea upande wa Yanga, wanatuona kama sisi ni mazuzu tutokuwa na akili. Maana wewe umeshaona mpaka posti za Oscar Oscar zinavyotukashfu. Umeona kashfa pale tunapoongea sasa hivi.
Oscar Oscar tena anahusika humo? Oscar Oscar anahusika?
Yani zile kashfa zinazotolewa zinakera, yani zile kashfa tu.
Ndio. Mwenyekiti wa Simba hajazungumza popote, hajaandika chochote na hajasema mechi ipo wala haipo. Sasa kwa nini unakasirika wakati hakuna msimamo ambao tumeuona wa Simba moja kwa moja?
Na bado nina hasira sababu hajaendelea kutoa tamko, manake hata ukimya pia ni jibu. Mimi bado namaanisha ukimya wake jibu lake ni ndio.
Kwa hiyo manake Simba itapeleka mchezo uwanjani, manake wachezaji wataingia uwanjani tarehe 25.
Ndio maana yake, na nitamuelewa endapo atabadilisha mawazo aseme hamna kupeleka timu, ndo nitajua kweli ni mwanaume anaweza kuoga na wanaume wengine. Haya.
Naam, karibu sana. Hii ni Like Media na tuko hapa tukikuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo unafahamu wakati wote tuko hapa kwa ajili ya kuleta mijadala, kupata taarifa na mambo mengine kadha wa kadha. Hapa naungana moja kwa moja na mzee Kamwe ambaye tunaungana naye hapa kuweza kuzungumza yale ya kimichezo. Niko naye moja kwa moja kwenye laini hapa. Mzee Kamwe, habari ya muda huu?
Salama kabisa, habari yako mwandishi?
Safi kabisa, habari ya Jumapili.
Jumapili salama, tunapambana, tuko kazini bado tunawajibika, lakini tuko salama.
Ndio.
Ndio.
Nimekutafuta kwa sababu ya umuhimu wa mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 15 haukuchezwa. Bodi ya ligi ikauahirisha mchezo mpaka kupeleka tarehe 25. Wewe ni shabiki wa Simba licha ya mwanao ni shabiki wa Yanga na ni afisa habari wa Yanga. Kwa upande wako kupelekwa mchezo tarehe 25 kutoka tarehe 15 umeupokeaje mzee Ali Kamwe?
Kwanza mchezo wa Simba na Yanga wa mwaka huu umekuwa ni mchezo wa kichekesho, umeharibu kabisa maana ligi ya Tanzania, umeleta mambo ya sintofahamu mengi. Mimi ukiniuliza katika akili yangu ya kiushabiki ama ya kuifahamu Simba na Yanga muda mrefu, nilikuwa nina hamu kabisa Simba waachane na hii mechi, hata kama watanyang'anywa pointi 15 na 5 tutashiriki mashindano yote, kwa sababu imekuwa, naweza nikaongea kauli ambazo ni ngumu kidogo, imekuwa ni mambo ya kijinga.
Ndio.
Kwanza kabisa nakumbuka mwaka juzi 2021 kama sio 22, palisogezwa mechi ya Simba na Yanga dakika kama lisali moja, saa 10 mpaka saa 1, Yanga walisusa, na ilikuwa ni tukio la rahisi kupewa nafasi ya kuhudhuria mechi. Yanga walisusa na wakaonyesha jeuri ya hali ya juu, wakaonyesha kwamba ni mashababi wa nchi. Matokeo yake ile mechi ikaahirishwa, hatukuvua pointi 3, maisha akasonga mbele na hakuna hatua yote ilichukuliwa. Tukajichukua, tukajiona kama ni wajinga, tukasema funika kombe mwanaharamu apite. Haya, mechi ya juzi Yanga mpaka sasa hivi hichi kitu kinachokiendelea sasa hivi, Yanga wamekuwa ndio waanzilishi wa vurugu. Wao ndio waliotuzuia kuingia kufanya mazoezi, sisi tukalalamika, lakini mpaka asubuhi nafika saa 5 tukaambiwa bado mechi ipo. Kufika saa 7 ikaahirishwa mechi. Hatujui aliyeahirisha mechi ni nani, kuwa mbole mchezo usichezeke, maisha yakasonga.
Hapo nazungumzia mchezo wa tarehe 8.
Yanga nazungumzia mchezo wa mwezi wa tatu,
Ndio.
natoa ufafanuzi wa mwezi wa tatu.
Sasa mwezi wa tatu mzee Kamwe, si ndio huo ambao Simba waliandika barua ya kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo havikuwa sawa sawa, na aligoma kabisa kwamba hatuwezi kuingiza timu uwanjani mpaka wahuni wakamatwe kwa kupitia kwa Crescentius Magori.
Hiyo unasema wewe, ilitakiwa mechi ichezwe kama ni tujulikane tumeingiza timu uwanjani, tutaingiza timu uwanjani ama tutaingiza. Lakini kabla ya muda wa mechi, na kama mna kumbukumbu, mechi iliahirishwa
Ndio.
na walioahirisha walijua sababu zao wenyewe, wakidai ni za usalama, sijui rushwa, mambo mengi ambayo hajapata ufumbuzi mpaka leo. Yanga wakatangaza kuanzia siku ile kwamba Yanga sisi tukakatazwa kuingia uwanjani, lakini Yanga walipokuja saa ule muda husika wa mechi wakaruhusiwa kuingia uwanjani. Yanga wakaendelea kuonyesha jeuri moja kwa moja mpaka siku ya kuamkia tarehe 15 ya mechi. Yanga aliendelea kuonyesha jeuri, na jeuri ya Yanga kuonyesha kwamba ni wakubwa, watu wakaisikiliza matakwa waliotaka wakayakubali. Mwisho wa siku pakatengenezwa sintofahamu, kesi kama akapelekewa rais. Rais ametoka tu yeye, wamezungumza, hatujui alichozungumza rais, maana sasa kushutumu. Wanakuja wanasema mechi imepangwa kucheza tarehe 25 na Yanga wamekubali bila kutaka kujua madai yao waliokuwa wanadai yamefanyiwa kazi ama hajafanyiwa kazi. Sasa najiuliza
Madai sasa, madai unayoyasema ni kwa upande wa Yanga au kwa upande wa Simba?
kwa upande wa Yanga waliodai kwamba hawachezi mpaka madai yao yatimizwe, baada ya kukutana na rais tu wamekubali kucheza. Hatujui kilichofanyika huko ni nini. Sasa mimi najiuliza kwa nini vituko vya Yanga vinasikilizwa lakini Simba tunaendelea kuwa wanyonge? Ndio maana nikasema na maoni, kama Simba ningekuwa mimi ndio kiongozi wa Simba nisingejali kwamba rais kaongea nini, sababu yule ni rais wa wananchi, sio rais wa michezo.
Ndio.
Na kwenye hii michezo kuna sheria zinatakiwa zifuatwe za FIFA, sio sheria za serikali.
Lakini uone kama mzee Kamwe, kama ilikuwa mahali ambapo ilikuwa imefikia, ilihitaji sana kuwepo na hekima za kiserikali kuweka katika hali sawa sawa, kwa sababu hata TFF wenyewe walikuwa wameshindwa kulienda hili jambo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mamlaka ya serikali ni kama kushauri tu kwamba bwana, tunataka mfanye hivi.
bwana mwandishi, hivi mpira unaongozwa kwa sheria, unaongozwa kwa mamlaka za serikali au unaongozwa kwa matakwa ya utashi wa watu?
Sasa kama swala lilienda mpaka kasi likashindikana, limerudi hapa TFF na bodi ya ligi imeshindikana, maanake mpira wetu sasa tutakuwa tuchezi, sasa tutakuwa ni vurugu za Simba na Yanga. Ndio maana serikali wakaenda kuwashauri na kuwaita pande zote mbili.
Hawakushindwa mwandishi, hawakushindwa sababu kinachoongoza sio utashi wa mtu, kinachoongoza ni kanuni na sheria tulizojiwekea wenyewe na tulizozisaini wakati siku moja au wiki moja kabla kuingia kwenye ligi, tulisaini sheria zote na tukazikubali. Anyway, serikali wameamua kuforce ama wameshauri kwamba tucheze, lakini mimi kama mimi sikubaliana na mchezo wa tarehe 25.
Kwa hiyo kama shabiki wa Simba, mchezo wa tarehe 25 hujakubaliana nao.
Mimi sijakubaliana nao, sijauelewa, na hata kama wakicheza sintokanyaga. Na kuna uwezekano
Mbona kama mashabiki wa Simba wote kama mchezo huo hamuutaki? Maanake hata uongozi toka kwa maana ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu alivyoonana na rais, picha zilikuwa zimesambaa, tuitegemea hata kwenye peji ya Simba pengine picha zingeonekana, lakini kwenye peji ya Simba picha hazijaonekana. Yanga ameposti lakini nyie hamjaposti na hakuna maelezo yoyote na hakuna chochote kinachopostiwa katika ukurasa wa Simba. Ina maana kama mna mgomo na hamtaki mchezo huu uchezwe tarehe 25.
Kwanza tumedhalilishwa, maanake sasa hivi inaonekana kwamba Yanga ndio wenye nchi, Yanga wanalohitaji wao ndilo linalotimizwa. Kumetimizwa tayari, wameshatimiza matakwa ya Yanga waliokuwa wanahitaji kuhusu uongozi wa TFF ukoje. Sasa najiuliza kama Yanga hamumtaki, mmesababisha nani, CEO ametolewa, mmesababisha mwenyekiti wa ligi wa bodi ya ligi amejiuzulu. Hivi kesho ikitokea Azam ile ikafanya hivyo ikasikilizwa, kesho kutwa ikafanya Simba ikasikilizwa, huu mpira wa Tanzania utakuwa ni mpira au utakuwa ni vichekesho?
Lakini Yanga si
Ama wengine
Yanga si wametoa hoja ambazo hoja hizo mamlaka imeona kwamba zina ukweli na ndio maana wamechukua hatua, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo hawajachukuliwa hatua, mfano kama Kidao, manake inawezekana TFF wameona hakuna haja ya kufanya hivyo, lakini panapostahili ndio wamechukua hatua.
wao.
Ndio wenye mamlaka ya mpira na tumeridhika na walioyasema, lakini kwa mimi kama shabiki wa Simba kindakindaki sikubaliani na mechi ya tarehe 25 wala sintokanyaga. Na kuanzia sasa hivi kuna uwezekano nikaachana kabisa na ushabiki wa mpira wa Tanzania, nikabakia kuishabikia timu yangu ya Liverpool ya Uingereza, nikatuliza roho yangu kuliko kuendelea kufuatilia mambo ambayo hayana msingi. Unajua,
Mzee Kamwe, mbona umefika mbali sana huko na kuelekea mbali sana?
naomba nikwambie mwandishi kitu kimoja.
Ndio.
Mwanaume unapovulia maji nguo unatakiwa uyaoge. Utakiwa kuyavulia maji nguo alafu karudi ukavaa nguo ukasema maji yana baridi au yana moto sana. Sasa viongozi wa TFF, viongozi wa serikali wameonyesha kwamba sio watu wa kufanya mpira wa Tanzania uendelee. Walichokibakiza kwao ni kufanya kwamba timu moja inapomtumia mtu na kumchoka inamhitaji aondoke. Hakuna timu imebebwa katika uongozi wa Karia kama Yanga. Tumelalamika sisi hapa kuhusu na udhamini wa timu 8 kwa timu moja, kwa mdhamini mmoja, lakini hakuna aliyefuatilia. Vyote ni vitu ambavyo vimefanywa kwa kuibeba Yanga, lakini Yanga wamebebwa na wale watu sasa hivi wameona hawana faida na wao tena, wanawakataa wenye mpira wao, nao wamekubali matakwa ya Yanga, wamefanya. Kuna sababu gani ya kuendelea kufuatilia mpira wa Tanzania bila hata kuwa na sababu? Mfano mimi sasa hivi najiamua, nataka nijitoe kwenye mpira wa Tanzania. Hivi nilikuwa nimelipia mpaka nauli kwa ajili ya kwenda Tabora kuangalia mechi ya Ken Gold na Simba. Nimeghairi safari, nimeona kama napoteza muda wangu, napoteza hela zangu, naacha muda wangu wa kazi kuja kuangalia mipira ya kijinga inayoongozwa na watu ambao nitaongea maneno mpaka naotoka nje ya mipaka.
Yote katika yote sasa, Mzee Kamwe, hebu tuambie kama ungekuwa na ushauri wowote kwa mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, ungemwambiaje?
Ningemwambia jiuzulu.
Mangungu tena jiuzulu?
Ningemwambia jiuzulu kwa kitendo cha kwenda kusikiliza maneno kisa yamesemwa na rais, basi anaitikia tu bila kuhoji. Hiyo ni sawasawa na kupelekwa kuwa mtumwa kwa kitu ambacho kupewa chakula ulikuwa ukipendi, lakini unaamua kukila kitu umelazimishwa na babako na mamako mzazi. Mimi ningetaka ajiuzulu ili kuonyesha machungu ya kwamba Simba haijatendewa haki na hakutakiwa kufika pale kusikiliza hoja kama hiyo na akaipokea.
Lakini unazungumza, kumbuka ni mamlaka ya rais wa nchi, ukipinga manake unakuwa unatoka nje ya kutokuwa na heshima sasa.
Na ndipo tutakapoendelea kuwa wajinga kila siku, kukubali kila kitu ambacho hata kama hakina msingi. Ambiwa mavi ni keki na ukasema tu sawa kwa kuwa akasema mkubwa. Ni vitu ambavyo sitaki hata kuvielewa kwa kweli. Mimi waga sio mtumwa wa sampulio. Mimi napenda kuongea kitu cheusi ni cheusi, cheupe ni na cheusi ni cheupe, ili maisha yasonge. Ndio maana sitaki kusikia neno siasa katika maisha yangu, sababu ni vitu ambavyo vinajenga chuki, dhuluma visivyokuwa na sababu. Mimi niko kwa ajili ya biashara, siasa sitaki kwa sababu ya mambo kama haya.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuudhi kwa kiwango kikubwa sana, kile kitu ambacho kimetokea. Lakini mwenyekiti wa Simba hajazungumza popote, hajaandika chochote na hajasema mechi ipo wala haipo. Sasa kwa nini unakasirika wakati hakuna msimamo ambao tumeuona wa Simba moja kwa moja?
Na bado nina hasira sababu hajaendelea kutoa tamko, manake hata ukimya pia ni jibu.
Kwa hiyo jibu unamaanisha ukimya wake jibu lake ni nini?
Mimi bado namaanisha ukimya wake jibu lake ni ndio.
Kwa hiyo manake Simba itapeleka mchezo uwanjani, manake wachezaji wataingia uwanjani.
Ndio maana Na nitamuelewa endapo atabadilisha mawazo aseme hamna kupeleka timu, ndo nitajua kweli ni mwanaume anaweza kuoga na wanaume wengine.
25. Kwa hiyo unashauri kwamba Simba wasipeleke timu uwanjani, sio utaonekana ni waoga, mnamkimbia Yanga wakati mlisema mko na Mpanzu. Mpanzu ni mtu wa moto na huwezi kutangaza ubingwa bila kukutana na Mpanzu.
Kama Mpanzu ni wa moto kweli, na sisi hatuiogopi Yanga, bali tunataka sheria ichukue nafasi yake. Yaani sheria, haki na mpira wa vitendo vya sheria vipate sheria, sio mpira ufuate matakwa ya watu, mpira ufuate kanuni na sheria zinavyosema, sio kinyume na hapo.
Kwa Hiyo sasa, bila shaka hata kwenye peji ya Ahmed Ally aliandika kwamba vita ndo kwanza inaanza, maanake vita inaanza. Wewe ulielewa nini kwenye posti ya Ahmed Ally kwamba vita ndo kwanza mbichi ndo unaanza?
Naona kama alionyesha kwamba lazima hajaridhika na maamuzi ya tarehe 25, na ndio maana kuna juzi nilihojiwa na mwandishi nikamlaumu kidogo Ahmed Ally alivyokuwa anahimiza watu kuja tarehe 15 kwa ajili ya mechi, nikasema asipotoshe umma, hiyo mechi haipo na watu wataiandaa kuisogeza mbele. Na kuna kauli niliongea kabla haijachukuliwa hatua, nikasema ili hapa suluhu ipatikane, hapa kuna hatari ya kuna vyombo vya serikali vitaingilia kati. Kesho yake naona picha za rais na viongozi wa vilabu na mechi imepangwa tarehe, na tumetoa vitisho juu kabisa, asiyefika sheria itachukua mkondo wake. Mimi nawashauri Simba wakubali na yoyote, kwani hata mbona Mtibwa alishushwa daraja, alishuka daraja na amepanda, amerudi ligi kuu, kwani kuna aliko toboka? Kama watatushusha daraja, mimi ningeshauri hata daraja watushushe, tutapanda mwaka 2027 kwa ajili ya ligi nyingine, maisha yatasonga.
Kwa hiyo wewe unapendekeza Simba wasipeleke timu ili pointi 15 zinyang'anywe Simba then mshuke daraja?
Yaani mimi nashauri hata kama kushuka daraja, mbona wenzetu walikubali hata kushushwa daraja wakasikilizwa, tu walikuwa tayari na wamesikilizwa. Sisi tuwe tayari kwa lolote, hata sipo tusikilizwa, wakiamua kuchukua sheria mkononi wachukue, lakini mimi nashauri kwa, yaani mimi kama mpenzi wa Simba, sisemi kama kiongozi, sababu sijui maoni ya viongozi yakoje. Mimi nasema kama ni kukatwa pointi 15 tukatwe, na hata kama wataamua kupeleka timu uwanjani, mimi binafsi yangu na mpango wa kujiuzulu kushabikia mpira wa Tanzania kwa sasa hivi.
Kabla hujajiuzulu MZEE Kamwe, kabla hujajiuzulu, hebu mshauri sasa Mangungu na uongozi wa Simba nini wakifanya sasa hivi? Pengine mnahitaji kucheza mpira, nini kifanyike kwanza kabla ya hujajiuzulu huko ambako unataka kujiuzulu? Hebu ushauri uongozi wa Simba kwanza.
Mimi nawashauri wasipeleke timu uwanjani basi.
Huo ndio ushauri.
Hivyo ndio ushauri wangu, wasipeleke timu uwanjani liwalo na liwe.
Na
Wenzetu walifanya hivyo wakafanikiwa, na sisi tufanyeni hivyo liwalo na liwe, lakini ni dhuluma. Yaani tunaonekana kama sisi sio klabu kubwa Tanzania iliyopigania uhuru. Waliopigania uhuru wanaonekana ni watu wengine. Hakuna sababu, hamna sababu. Sasa hivi tunapokea kashfa za wapenzi, tunapokea kashfa za viongozi kwa upande wa pili kutuona kama sisi ni mazuzu. Tunapokea kashfa mpaka za wachambuzi wa mpira waliokuwa wameegemea upande wa Yanga, wanatuona kama sisi ni mazuzu tusiokuwa na akili. Maana wewe umeshaona mpaka posti za Oscar Oscar zinavyotukashfu. Umeona kabisa pale tunapoongea sasa hivi.
Oscar Oscar tena anahusika humo? Oscar Oscar anahusika?
Yaani zile kashfa zinazotolewa zinakera.
Ndio.
Yaani zile kashfa tu kutuona kama sisi ni wajinga zinakera. Hiyo mimi naona ndio maoni yangu kweli.
Kwa hiyo Simba wasipopeleka timu utaendelea kushabikia. Ila sasa Simba maanake uongozi ukipeleka timu ushabiki tena mpira miguu.
Nitajiuzulu mpira wa Tanzania. Nitajiuzulu kabisa.
Basi MZEE Kamwe, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru, asante, kazi njema.
Asante sana. Naam, nilikuwa naongea na MZEE Kamwe ambaye alikuwa anapiga naye story hapa kuhusiana na kiki ambacho kinaendelea. MZEE Kamwe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba, licha ya mtoto wake yeye ni afisa habari wa Yanga. Yeye amesimama kabisa kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wanaananga kutokana na hiki ambacho kimetokea, kwa maana ya dabi kupangwa tarehe 25. Wasiwasi ni kwamba huenda dabi pia tarehe 25 isiwepo kwa mazingira ambayo yanaonekana kwa sasa. Kikubwa tutaendelea kufuatilia kuona mipango, maandalizi na harakati zote kuelekea katika mchezo huo zikoje, na upande wa Yanga wao wamejinasibu kabisa kwamba dabi haina kipengele. Upande wa Simba wanaonekana kabisa kwamba hawako tayari kupeleka mchezo, kupeleka timu uwanjani. Nini ambacho kitatokea mara baada ya mvutano wa hali hii ambao umeendelea mpaka dakika hii? Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Asante sana kwa wewe ambao umesubscribe. Kama huja subscribe, basi subscribe iwe miongoni mwa watu ambao mnapata taarifa mapema kabisa na kufahamu kinachokuwa kinaendelea katika uga wa michezo. Mpaka wakati mwingine, chao.